Mstari ule wa 9 mpaka 16. Kitabu cha
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu la pili linatoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 16. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 16. Naenda kusoma katika jina la Yesu. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme wa subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya unayoyaona uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Nikageuka niione ile sauti iliyosema nami. Na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kama kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Hili ndio neno la Bwana.
Neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia zetu, litumulikie popote tutakapopita. Tuimbe haleluya.